Habari yako na karibu katika Jamii Leo. Kwa wasaa mwingine tena tunakuletea yale yaliyojiri katika mtandao wetu wa JamiiForums. Naitwa Khadija Mzee.
Naitwa Ramadhan Goda na siku hii ya leo tuanze na taarifa kutoka huko kanda ya Ziwa ambapo ni kuhusiana na tetemeko la ardhi huko Bukoba. Rais Uhuru Kenyatta wa nchini Kenya yeye atoa salamu za rambirambi na kuahidi misaada kwa wahanga.
Undani wa habari hii ukisema Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametoa pole kwa Rais Magufuli na Watanzania kwa ujumla kufuatia vifo, majeruhi na uharibifu uliotokana na tetemeko la ardhi lililotokea mikoa ya kanda ya Ziwa hususan Kagera mwishoni mwa wiki iliyopita.
Kutuma hii ikiwa ni pamoja na kutuma misaada ya mabati, blanket na magodoro ikiwa ni hapo siku ya kesho.
Naam, tuangalie takwimu zetu ambapo tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 10,000 ambapo mtazamo wa jumla ukionyesha wachangiaji wameonyesha shukrani kwa Rais Kenyatta na serikali ya Kenya, ambapo 90% wanahoji ni vipi rais wa nchi jirani aanze kutoa msaada kabla ya mwenyeji, ambapo 10% wanasema inatupasa tujifunze ukarimu kwa Rais Kenyatta.
Ikiwa takwimu zetu zinaonyesha hivyo, tukaangalie sasa mdau ameandika kitu gani, na tukianza naye Luharamula inasema kwamba God bless you Uhuru J Kenyatta. Sijui wa kwetu ndege yake haina mafuta. Anauliza hivyo, lakini anasema kwamba mbona amekaa kimya? Utafikiri hilo janga liko kwa jirani au ndo zile kauli za usitegemee serikali itatoa msaada kwa mtu mmoja mmoja?
Yeye akiwa anaona hivyo, huyu Paul Kasunga akisema kwamba huo ndio ujirani na urafiki mwema wenye tija. Tuendeleze mahusiano mema na hao jirani zetu wa Kenya badala ya kuwapiga vita kisa tu wako makini na fasta kutumia fursa wanazozipata. A friend in need is a friend indeed.
Kweli akufai kwa dhiki.
Ndio rafiki.
Je, mtazamaji wewe una maoni gani kuhusu msaada huu kutoka serikali ya Kenya? Ni katika jukwaa la siasa kwenye mtandao wako wa JamiiForums.com ndipo unapoweza kuweza kutoa maoni yako.
Na sasa ni wasaa kuweza kutazama habari ya pili kwa siku ya leo ambapo ni kuhusiana na vitambulisho vya taifa kubadilishwa kuanzia Jumatano Septemba 14, 2016.
Ni mamlaka ya vitambulisho vya taifa yani NIDA inatarajia kubadilisha vitambulisho vyote vya zamani ambavyo havina saini, huku ikitarajia kutoa vitambulisho vipya vyenye saini kwa wananchi wote waliokamilisha taratibu za usajili na utambuzi wa kuchukuliwa alama za kibiolojia. Hii ikiwa ni pamoja na alama za vidole, picha na saini ya kielektroniki.
Naam, ndivyo hivyo tena watu waweze kujipanga panga hivyo.
Upya
Naam, takwimu zinaonyesha kwamba tumekusanya maoni zaidi ya 3,000, asilimia 95 ya wachangiaji wameonyesha kuwa na mashaka na zoezi hili zima la utoaji wa vitambulisho vya taifa. Asilimia 5 ya wachangiaji wanasifu kitendo hiki cha kuboresha vitambulisho hivi kwa manufaa ya taifa.
takwimu hizo. Tukaangalie sasa mdau anaongea nini. Hii inatupeleka kwenda kuangalia baadhi ya maoni katika habari hii kuhusiana na vitambulisho hivyo vya taifa na NIDA. Joyce Godwin anasema kwamba huu ni usumbufu mnaotaka kutuletea, kwani mwanzo hamkuviona kuwa havina saini?
Yeye anahoji hivyo. Mariam Ismail Witala akisema kwamba hilo zoezi halikuwa la nchi nzima, sisi tulisikia tu kwenye vyombo vya habari, kwetu NIDA hawajatufikia.
Hatari sana. Lakini wewe una maoni gani kuhusu uboreshwaji wa vitambulisho hivi? Lakini unaweza kushiriki mjadala huu ambao unaendelea kwenye mtandao wako wa JamiiForums.com, ikiwa ni katika jukwaa la habari na hoja mchanganyiko.
Na tuelekee katika kipengele pendwa kabisa ambacho ni cha hoja, ambapo hapa leo tunamtazama mdau wetu, yeye anaitwa Okoyoko, akisema kwamba unapopata pesa na kuamua kununua vitu vizuri na vya gharama, je, huu ni ulimbukeni?
Hiyo ni hoja ya kwake Okoyoko. Tukaangalie sasa amesemaje ama ameidadavua vipi hoja yake. Anasema ni kawaida watu wakijua kuwa wewe ni mtu wa hali ya nchini, halafu mwisho wa siku baada ya kupiga dili zako za mjini na kupata pesa, unaamua labda ujifurahishe kwa kununua nguo za gharama, si mwenye hadhi, au hata kula hoteli za gharama kubwa, wataanza kukusema vibaya.
Anaendelea akisema kwamba wataanza majungu ya chini chini, mara o maskini kapata, mara o anafeki maisha, mara o limbukeni, mara o nguo alizozivaa ni feki. Yaani mtu anaongea hivyo hujawahi kumwomba hata hela ya sukari.
Hatari sana, zimenifurahisha sana hizo oh, mara oh, mara oh. Haya, swali linakuja, yeye ndivyo anavyouliza lakini si mimi. Anasema kwani nani ambaye hapendi vitu vizuri maishani? Au ni wivu tu? Anauliza hivyo. Na sidhani kama kila mara mtu anaponunua kitu kizuri ni kwamba watu wengine wamuone. Mwingine anataka tu kile anachokipenda, kitu alichokinunua.
Naam, sasa anasema je, kununua vitu vizuri baada ya kupata pesa ni ulimbukeni?
Swali lake linakuwa linauliza hivyo, na watu waliopata kuchangia ni zaidi ya 150, huku asilimia 92 ya wao waliochangia wamesema si ulimbukeni kuwa na vitu vizuri na kumshauri mtoa hoja kutojali maneno ya watu. Asilimia 8 wanasema ni ulimbukeni kufanya hivyo, na jamii ikikuona unakosea lazima ikurejeshe kwenye mstari.
Tuangalie wadau wetu umetuandikia nini katika mitandao yetu mbalimbali, nikianza naye Deboi Fresh akisema kwamba huwezi kumridhisha kila mtu, ingawa wakati mwingine ikionekana una sifa za kijinga lazima uchanwe tu.
Hatari, watu wamemchana kwa hiyo. Haya, Hirencent anasema kwamba fanya kile moyo wako unachokiona ni sawa. Kuishi kwa kufuata opinions za binadamu, basi jua umeshafeli maisha, kwa sababu hakuna siku ambayo utafanya kitu alafu binadamu wote tukapendezwa.
Watanzania alafu tupo wengi kama milioni ngapi hivi?
Hatari, zaidi ya 40.
Je, unadhani kununua vitu vya gharama unapopata pesa ni ulimbukeni? Weka ushauri wako chini kwenye sehemu ya comments.
Tukiwa tunafikia tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo, sina la ziada. Mimi ni Ramadhan Ngoda.
Nami ni Khadija Mzee, lakini kama kawaida tafadhali endelea kutembelea katika mitandao yetu mbalimbali, YouTube, Instagram, Twitter pamoja na Facebook na JamiiForums yenyewe kwa kuandika @JamiiForums. Tukutakie wasaa mwema.